Bernard Membe ambaye ni miongoni mwa wanadiplomasia nchini Tanzania alizaliwa katika kijiji cha Rondo Chiponda katika wilaya ya Lindi huko vijijini. Alizaliwa Novemba 9 mnamo mwaka 1953 katika familia ya mwindaji Mzee Anton na mkewe Cecilia John Membe. Membe alianza elimu ya msingi akiwa na miaka 9 katika shule ya msingi Rondo Chiponda mwaka 1962 hadi mnamo mwaka 1968. Bernard Membe akiwa na shauku ya kuhudumu akiwa ni mtumishi wa kanisa Katoliki padri, alijiunga na masomo ya sekondari katika seminari ya Nampa mwaka 1969 hadi mwaka 1972. Baadaye aliendelea Itaga, seminari iliyopo Tabora, kwa masomo ya kidato cha 5 na cha 6 mwaka 1973 hadi mwaka 1974. Kati ya mwaka 1975 na mwaka 1976, Membe alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kambi ya Oljoro jijini Arusha. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa sheria ambazo vijana wote kwa wakati huo waliohitimu kidato cha 6 walitakiwa kujiunga na mafunzo ya jeshi kwa muda wa mwaka mmoja. Na kutokana na uwepo wa azimio la Msoma lililowataka watu wote waliomaliza kidato cha 6 kwa wakati huo kufanya kazi miaka miwili kabla ya kujiunga na masomo ya chuo kikuu, Membe hakurudi tena kuendelea na masomo yake ya upadre, kazi aliyotarajia kuifanya. Badala yake aliajiriwa katika ofisi ya Rais na utawala bora. Akiwa kazini mwaka 1978 alifanikiwa kupata mafunzo ya sheria za jinai na usalama wa nchi nchini Uingereza. Miaka miwili baadaye alipata mafunzo ya siasa katika chuo cha Kivukoni kilichokuwa kikimilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Membe alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM mwaka 1981 hadi mwaka 1982 akisomea digrii ya awali ya sayansi ya siasa na mahusiano ya kimataifa. Baada ya masomo yake, matokeo yake yalionyesha kuwa Membe alifaulu vizuri kwa kiwango cha juu GPA 4.1. Kutokana na ufaulu huo, angeweza kuajiriwa kuwa mwalimu wa chuo kikuu, na taarifa zinaonyesha kwamba alipewa barua ya ajira ya uhadhiri pale UDSM katika ngazi ya uhadhiri msaidizi. Mnamo mwaka 1992 alitunukiwa digrii ya pili masters katika uchumi, mahusiano ya kimataifa na sheria za kimataifa kutoka chuo kikuu cha Johns Hopkins kilichopo Washington DC, Marekani, ambacho ni miongoni mwa vyuo bora kabisa duniani. Mwaka 1986 Membe alifunga ndoa takatifu na Dorcas Richard katika parokia ya Mtakatifu Josefu jijini Dar es Salaam. Membe na mkewe walibarikiwa kupata watoto watatu ambao ni Cecilia, Richard na Denisi. Mwanadiplomasia Bernard Membe ametumikia nafasi mbalimbali ikiwemo kuwa kamanda wa vijana CCM mkoa wa Lindi, mjumbe wa kamati kuu na katibu wa sekretariat ya siasa na uhusiano wa kimataifa wa chama hicho. Bernard Membe ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto wapatao watano ambao jumla yao ni watoto 7. Alikuwa mwanasiasa wa Tanzania aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa chini ya rais mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mtama katika bunge la kitaifa. Mwaka 2016 alitaka kugombea nafasi ya urais kupitia chama cha CCM, ingawa hakuzaa matunda, akashindwa kupata nafasi hiyo kwa kukosa kura za maoni za chama kuchaguliwa kuwania nafasi yake ya urais. Mwaka 2018 alilaumiwa katika gazeti la Tanzanite kuwa alijaribu kumzuia Rais Daktari John Pombe Magufuli ambaye ni marehemu kwa sasa asipewe nafasi ya kugombea tena mwaka 2020. Membe alilazimika kufungua kesi ya machafuko jina dhidi ya gazeti hilo pamoja na mhariri wake aliandika habari hizo. Mwaka 2019 Membe aliitwa mbele ya kamati kuu ya CCM na kuhojiwa kuhusu mashtaka ya kula njama dhidi ya Rais Daktari John Pombe Magufuli na hatimaye akafukuzwa katika Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya kufukuzwa katika chama hicho, alihamia chama cha ACT Wazalendo, akawa mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho mwaka 2020. Katika kampeni yake hiyo alionyesha juhudi kidogo tu. Baada ya uchaguzi ilimlazimu pia kuondoka tena ACT Wazalendo kwa sababu ya kutokuzaa matunda. Mtazamaji wa Vuma Online TV, taarifa kutoka ndani ya familia zinaeleza kuwa Bernard Membe alifariki dunia siku ya Ijumaa asubuhi Mei 12, 2023 katika hospitali ya Kairuki iliyoko Mikocheni jijini Dar es Salaam baada ya kupatiwa matibabu kutokana na changamoto yake ya homa na kifua iliyokuwa ikimsumbua. Bernard Membe anatimiza miaka 70 tangu alipofariki siku ya Jumamosi ya tarehe 13 mwezi wa 5 2023 katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante.